Unapowasili katika shule hii ya msingi ya Fudumulo iliyoko kaunti ndogo ya Ganze, hali ni ya kutamausha. Hali duni ya mazingira hapa haielezeki. Kuanzia madarasa haya ambayo wakati wowote yanaweza kuporomoka. Walioko darasani hawajui wako ndani ya darasa au nje, kwani tundu zimejaa. Licha ya hayo, wanafunzi hawajakata tamaa ya kupata elimu. Idadi yao ni 468.
CBC infrastructure. Ninataka niwe na computer lab ili niweze kuweka hivi vifaa vya CBC. Kuna hizo tablets, alafu kuna hizi computers zote hizi nataka niwe na mahali pazuri pa kuziweka. Hivi ninavyosimama hapa, ofisi yangu haina hata mlango. Mimi ukiingia unaingia mpaka mwisho. Hivi vitu hivi ninafungia kwa sanduku, mara wizi.
Wanafunzi 70 hufunzwa na walimu mmoja ambaye anatakikana kufunza zaidi ya masomo matano. Sasa kuna makundi mawili ya wanafunzi, wa asubuhi na wale wa mchana.
Kila lesson ikianza kuna madarasa mawili yako wazi, hayana walimu. Kwa hivyo imebidi watoto wengine wakuje asubuhi, wengine wakuje mchana, ili tuweze kubalance hawa walimu pia waweze kufikiwa, alafu pia na upungufu wa madarasa.
Pamoja na hayo, ukame pia ni kikwazo. Wanafunzi wengi huacha shule kwa kushindwa kuvumilia njaa. Changamoto hizo pia zinashuhudiwa katika shule ya msingi ya Bandacho iliyoko kaunti ndogo ya Magarini. Hapa mwalimu mkuu Constance Kanze anasema kuwa kuna walimu 13 pekee wanaofunza wanafunzi 876. Kinachowanyima usingizi zaidi ni uhaba wa vyoo na madawati.
Walimu ni kidogo sana. Kwa hivyo serikali ituongezee walimu. Vile vile itakapotuongezea walimu, maana unaona saa hii shule itajaa. Tunapoongezewa walimu, vile vile tupate wahisani watujengee madarasa, waiboreshe hii shule zaidi na zaidi.
Sasa walimu katika kaunti hii ya Kilifi wanaitaka serikali ya kitaifa ijizatiti na kuboresha miundombinu ya elimu na kuajiri walimu zaidi ili umaskini usiendelee kuzima ndoto za elimu za wanafunzi hawa. Harriet Chimea, runinga ya K24.